Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ukweli ni dalili ya akili timamu. Ukweli ni dalili ya akili timamu. Ukweli ni ishara ya mipango makini. Ukweli ni njia ya mafanikio. Na kinyume chake ni kutokuwa mkweli. Ni dalili ya matumizi mabaya ya akili. Ni dalili ya kuishi pasina mipango. Ni dalili ya kutokuwa na kiu cha mafanikio. Yeyote ambaye ana njaa ya mafanikio, kitu cha kwanza atamtafuta role model aliyefanikiwa ili amkopi yule amvae. Moja katika vitu vilivyomfanya afanikiwe huyu ni nini? Na katika watu waliofanikiwa sana katika maisha ni Mtume Muhammad. Aliweza kwa mipango kufikisha alichopewa mpaka maeneo ambayo kwa akili ya kawaida ni ngumu kufika huko. Kuna watu kwao ni nyoka ni zaidi ya biriani, paka, mbwa, lakini kwa mipango ya Mtume Muhammad huko Uislamu ulifika. Haikuwa kazi rahisi Uislamu kufika katika chochoro za Tanzania. Ilikuwa ni mipango madhubuti, ilikuwa ni michoro madhubuti. Msingi wake ulikuwa ni ukweli. Na ukweli umegawanyika. Kuna ukweli katika maneno na kuna ukweli katika matendo. Yapo matendo unayafanya yakiambatana na ukweli, moja kwa moja yanakwenda kukutana na taufiki ya Allah. Kuna matendo ukiyatenda yakikosa ukweli, moja kwa moja yanakwenda kukutana na nguvu za shetani. Hilo sehemu ndogo ya maneno ya Mtume Muhammad yachukue maana na falsafa. Fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Ukweli unamuongoza mtu kumfikisha katika daraja ya wema. Ukweli unakusukuma, unakufikisha katika daraja ya wema. Alafa, kinyume cha ukweli ni uongo, na uongo unakufikisha katika daraja ya uovu. Mtu akishakuwa mwema kwa ukweli wake, kilicho karibu ni pepo. Wadhani ni kitu gani mbele ya Mwenyezi Mungu kilicho ghali mno zaidi ya pepo? Ikiwa pepo utaifikia kwa ukweli, basi hata mafanikio yako ya dunia utafanikiwa kwa ukweli. Tuache usanii. Mazoea ya kiusanii katika maisha ya dunia yamewalemaza watu na kuwajaa katika 18.
Ili tuyachukue maneno ya Sheikh Uthmani Kaporo, ndugu yangu Sheikh Ismail, na maneno ya Sheikh Singa 18 Fathi. Hebu tuwaige waliotangulia, walifanikiwa kwa nini? Na waliotangulia ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Qur'ani ilishindikana kuwanyamazia, ililazimika Qur'ani iwaseme, na iliwasema kwa ukweli wao. 18 Fathi, laqad radiya Allah 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Kwa kupigia mstari ni hapa, fa'alima ma fi qulubihim. Kwa sababu fa'alima ma fi qulubihim, nini kilitokea? Fa'anzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Mambo matatu walitoboa nayo, na yote yalikuwa ni cream. Wallahi, kwa hakika Mwenyezi Mungu kawakunjulia, kwa lugha za vijana, kiroho safi waumini wale. Kuna mahala maalumu hapo palikuwa ni mahala pazito, walionesha ukweli mahala pazito. Idh dharfu lima madha min az-zaman idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, hasa pale walipochukua ahadi ya kukutetea wewe Muhammad kwa hali kwa mali. Walichukua ahadi, walifanya bai'a tahta shajara. Walipokuwa wanachukua ahadi, Mungu alipiga x-ray. Wapo watu wanateseka kwenye maisha kwa wake zao, waliwaongopea wakati wa uchumba. Mimi nafanya kazi ya airport, kumbe ni dereva wa uta. Kaishi na mwanamke, kamgundua huyu jamaa injini kiuno. Mwanamke anadai talaka kwa uongo wako. Faanzala sakinata alayhi. Pamoja na hayo, tutumie lugha laini nyepesi. Wa athabahum fathan qariba, akawapa ushindi na mafanikio katika dunia, nyongeza ya akhera kule kawaridhia, wataenda peponi. Lakini mwisho wa siku hata maisha yao yalikuwa ni maisha mazuri. Wakati wa masahaba ilifika wakati anatafutwa nani wa kupewa zaka, kwa sababu ya ukweli wao tu. Tujiulize, mimi na wewe nikae chini, tunaitumikia dini ya Mtume Muhammad aliyetumwa kutuletea sisi na Mola wetu sote Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukweli ama kisanii? Tujiulize, kila mmoja ana jambo gani katika dini kalifanya katika sura ya ukweli? Wala umoja, jiulize. Inawezekana swala zetu ni swala za kisanii, swalatu shughuli kwa wingi, funga zetu za kisanii. Pengine Mungu atutengeneze nyoyo zetu, hata salatu ala nabii nazo pengine za kisanii. Hebu tuwe ni wa kweli katika vitu alivyoviweka Mwenyezi Mungu vya kupima nyoyo za watu. Mungu akaweka noti. Wewe si Muislamu, ukawekewa noti. Ukiiona noti unakuwaje? Pesa ukiletewa inakuwaje? Kwa sababu hata Mtume Muhammad wanahama Maka wanakwenda Madina, Abdullahi ibn Uthman radhiyallahu anhu aliyowakodi hawakuwa Waislamu, alitoa pesa. Jamaa alikubali kuficha siri, pesa tu, akusema kwamba kesho mimi natoka na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abubakari, akusema kwa sababu ya inna darahima fil amakini kulliha taksir rijala mahabatan wa jamaa. Na pia tukasoma taksu, kasa yaksi kasa yaksu, wenyewe wanajua watu wa lugha, kama kanasa yaknisu kanasa yaknusu.
Fahiya lisanu liman arada fasaha wa hiya silahu liman arada qital. Wewe mwenyeji wa hapa, kwa kuwa rofa, ukisema pale kulikuwa na muembe, watu hawatokubali. Akisema tajiri hapana, pale kulikuwa na dungu, watu wote wataenda kwa tajiri. Na pengine kaja mwaka huu. Namna pesa inavyofyatua akili za watu. Mabwana, tuwe wa kweli. Tukiwa wa kweli tutafaulu. Hata madrasa inafika wakati madrasa ikasoma kasida nzuri, lakini kwa uongo na kutokuwa wa kweli hawana walichokisoma. Wamekisoma nini? Wamepiga kelele tu. Ukweli hakuna. Kuna watu si wa kweli, kila kitu wafanye wao tu, wakifanya watu wengine hakuna kilichofanyika. Tuweni wa kweli. Nifunge maneno yangu, nifunge maneno yangu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin, wa kunu ma'as sadiqin, ashabu rasulillah. Ukweli wao umepelekea Uislamu ufike Kijitonyama, kwetu Rufiji, shemeji yangu kwenu Pemba, na nyie wengine kwenu huko Mwanza kina Tolzil Malekela, umefika Uislamu kwa ukweli wa masahaba. Mtume hakufika Afrika, wale ukweli wa dini yao wakaona tuna dhima ya Bwana Mtume Muhammad. Amesema Sheikh Singa, Mwenyezi Mungu hawezi kututazama kwa jicho la huruma. Mtume Muhammad ikiwa hajapambaniwa anatukanwa. Hatuna cha kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu ikiwa aliyetunza njaa ya Mtume, jicho la Mtume, mkewe yeyote anatukanwa, nyi mnagonga chipsi kuku. Tuwe ni wa kweli. Tunampenda Mtume ili hali mkewe anatukanwa, tunampenda Mtume ili hali masahaba wanatukanwa, na watu wakisema watu wanavimba mashavu, utafikiri wametukaniwa wazazi wao. Ni katika jumla ya mambo ya hatari kweli kweli. Haya yote yanayosemwa yanaonekana si kitu. Hapana, tuweni wa kweli na wallahi tutafaulu kwa ukweli. Narudia kusema, kutokuwa kwetu wa kweli, wingi wa Waislamu waliokuwa sio Waislamu wakubali wakatae, Tanzania Waislamu ni wengi kulikoni wengine, lakini kwa sababu sio wa kweli, hatuna hospitali, hatuna vyuo vikuu. Tulichokuwa nacho cha Morogoro tumepewa nao hao. Katugea Mzee Mkapa, na ulitugia chuo kikuu cha Morogoro, Mzee Mkapa ndo katugea. Sisi vyetu hatuna kwa sababu si wa kweli. Wakati wote tunawaza pesa tu, wakati wote akili yetu ipo kwenye hela. Hata kama jambo halihitaji pesa, linahitaji imani, sisi pesa mbele. Tukikosa kosa kwenye pesa, basi ukabila. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.